Hospitali ya Hopkins iliyoko mjini Bungoma iliandaa mashindano ya nyika ya kilomita 7 kama njia mojawapo ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuimarisha afya. Mwanahabari wetu Emmanuel Juma ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hospitali ya Hopkins iliyoko katika kaunti ya Bungoma iliandaa mbio za nyika za kilomita 7 kama njia ya kuhamasisha umma kukumbatia mazoezi kwa afya bora. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Mbonye Omweri, tukio hili linatarajiwa kuwa la kila mwaka likiwa na lengo kuu la kuongeza ufahamu wa umma kuhusu umuhimu wa kudumisha afya bora kupitia mazoezi.
Huu mchezo utakuwa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 11 kila mwaka hapa Hopkins, na itakuwa kubwa zaidi tukiendelea.
Wakati wa mbio hizo, Bildad Kosgei na Paul Tanui walishinda nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia. Bingwa wa Kenya wa mita 100 Ferdinand Omanyala pia alishiriki sambamba na viongozi wa Bungoma akiwemo Gavana Kenneth Lusaka.
Na madhumuni ya marathon hii ni kuweza kuhimiza watu wetu kuja kwa hospitali mapema, waweze kupimwa mambo ya pressure, mambo ya sukari, na pia waweze kuja kwa hospitali kwa mapema, na pia kufanya exercise ili magonjwa ile lifestyle, ile tunaita lifestyle diseases iweze kudhibitiwa mapema. That's why tuko hapa siku ya leo kuweza kufanya marathon hii. Kwa hivyo nataka kuwahimiza wote ambao wamekuja tuwe na marathon ambayo itakuwa ni nzuri.
Aidha, Omweri aliwahimiza wakaazi wa Bungoma kushiriki katika mazoezi, akisisitiza kuwa ni njia muhimu ya kukabiliana na magonjwa ya mtindo wa maisha. Aliangazia pia thamani ya kugundua mapema magonjwa haya, akiwahimiza wakazi kufika hospitalini kwa uchunguzi wa magonjwa ya mtindo wa maisha.
So tuko hapa kukimbia na ku encourage kila mtu mdogo aliyekuwa na ulemavu, wale ambao ni wazee, vijana, hata mama wajawazito pia wanatembea.
Viongozi walipongeza uongozi wa hospitali kuu ya Hopkins kwa kuandaa tukio hilo, huku mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama akisema mbio hizo zimefungua macho kwa jamii kuhusu umuhimu wa mazoezi.
On the onset, I want to congratulate and appreciate the directors of Hopkins Hospital for coming up with this CSR project, which is a good initiative, and it should be an eye-opener to the residents of Bungoma County that we can take jogging in the morning or in the evening as a culture, because it is the best habit.
Asante sana, congratulations.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.